Fitness.
Vipi mtazamaji wa UKC TV, na leo nipo na diwani ambaye ameandaa tamasha hili la Mama Samia Suluhu Championship Open katika kuendeleza ilani ya chama CC na CCM, na leo nipo naye hapa tena kusikia mawili machache kutoka kwake. Karibu kiongozi.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru. Naam.
Swala zima limeendaje mpaka sasa na maandalizi yalivyokuwa na leo uhitimisho wake?
Naam, maandalizi yalikuwa salama, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye antuwezesha toka mwanzo na mpaka sasa hizi tumalizia. Kikubwa ilikuwa ni kuangalia jinsi gani twaweza inua vipaji vya vijana wetu, lakini pamoja na kuinua vipaji vya vijana wetu ni katika ile twaita utekelezaji wetu wa ahadi zetu ambazo tuliahidi kwa wananchi kwamba tutatekeleza kuanzia serikali kuu, Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na vile vile waheshimiwa wabunge na sisi madiwani pamoja na wenye viti wa serikali za mtaa. Hapa sisi twafanya utekelezaji.
Sawa kiongozi, lakini swala kubwa ambalo limegua gumzo mtaani, watu wengi walimuona Dula kwa kupima uzito akategemewa atapanda ulingoni, lakini dakika ya mwisho leo hatukumuona, amekuwa kama barozi. Ilikuwa kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi ama hasa ilikuwa kitu gani ambacho kimefanyisha leo asipande ulingoni?
Labda ushasema yule ni balozi. Balozi maana yake ni mwakilishi. Kwa hiyo uwepo wake tayari amewakilisha. Hacheze, hasicheze, lakini kikubwa ni kwamba Dula alisema yeye hatakuwepo na hankuwepo. Lakini tuandaa mapambano yajayo, Mungu akitujalia inshallah. Tuhakikishe kwamba Dula na yeye hatapata nafasi ya kucheza. Mpinzani wake kwa bahati mbaya hakufanikiwa kufika kwa wakati, kwa hiyo kwa leo kama mlivyomwona alifika, lakini kwa bahati mbaya imbidi akafuatilia majukumu mengine.
Sawa, pia una furaha gani kupokea cheti kutoka kwa commission hasa na rais mwenyewe alikuwepo? Unajisikiaje kama wewe mwandalizi na leo kuona rais amehudhuria katika tamasha lako?
Naam, kikubwa yatutia hamasa, sio mimi tu peke yangu, kwa kila mmoja ambaye ajitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba michezo yapata kipaumbele au michezo yapata nafasi kwenye jamii na yatambulika kwenye jamii kama zilivyokuwa tasnia zingine. Wenzetu tasnia ya muziki wapeana moyo, hawavunjani moyo. Na sisi tasnia ya ngumi kama hivi, hata wapata certificate tu ile, basi wasema kwamba wenzangu wanjali. Kwa hiyo kujaliwa, sie twapenda kujaliwa kwa kidogo, japo hata kidogo ile shukrani, kuliko kuketi kimya tu moja kwa moja. Kwa hiyo twashukuru kwa hili, kama mimi nashukuru kwa hili, na niwatie moyo kwamba nitashirikiana nao bega kwa bega kuhakikisha yale malengo yao ambacho kiko ndani ya uwezo wangu mie, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, nitafanikisha pale ambapo patakaponigusa.
Mimi nakushukuru diwani, hongera sana kwa ile ambalo umelifanya leo. Nadhani hujaacha kitu. Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru. Asante.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.